BMG pamoja daima.
Leo ilikuwa ni ziara yetu ya kazi, ziara ambayo tulipata fursa ya kutembelewa na wajumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la halmashauri kuu ya wilaya. Tulipokutana tulikubaliana kwamba tumepokea taarifa, walipokea taarifa ambayo mkuu wa wilaya niliwasilisha, lakini azimio la halmashauri kuu ilikuwa ni kwamba mara tu baada ya kupokea taarifa mara moja ipangwe ratiba ili wajumbe wa kamati ya siasa waweze kutembelea miradi kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba tumetembelea miradi mbalimbali. Kwa leo tumeweza kutembelea miradi 7. Miradi 7 hii ni miradi mingine ya kimkakati. Tumetembelea soko kuu linalojengwa, tumetembelea ujenzi wa meli mpya, tumetembelea ujenzi wa stendi ya mabasi. Miradi kwa ujumla wake hii mikubwa na hii midogo midogo ambayo imefadhiliwa na kwenye halmashauri. Kwenye miradi ambayo tumepata fedha serikali kuu imegharimu shilingi bilioni 127.3. Na fedha zetu za halmashauri ya jiji ni zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Na fedha kutoka kwa wahisani imegharimu shilingi milioni 80. Jumla ya miradi yote ambayo tumetembelea siku ya leo imegharimu shilingi bilioni 1.6. Ziara ya kwetu imekuwa na mafanikio, wajumbe wamejiridhisha, wameangalia yale tuliopewa kwenye karatasi, je, yanakwendana na hali halisi, lakini wameangalia spidi tulionayo katika utekelezaji wa hii miradi, fedha ambazo zimepelekwa na matumizi yake, utaratibu wa namna wanavyoendesha hii miradi, ajira zinazopatikana kupitia ile miradi mbalimbali, lakini na wajumbe pia wametoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kasi ya ujenzi wa miradi. Tumeamua kwenda kwa sababu tunajua hii miradi ambayo inajengwa na hasa hii ya kimkakati, kusema ukweli, ujenzi wa meli, ujenzi wa soko kuu, ujenzi wa stendi yetu ya mabasi ambayo imegharimu serikali fedha nyingi sana. Tuna imani itakapokamilika si tu kukomboa wananchi wa Nyamagana, itakomboa hata wananchi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu meli inayosukwa itakwenda Mara, itakwenda Kagera, itakwenda wapi, italeta fedha ya mapato, lakini itasaidia huduma za wananchi. Lakini pia itapunguza na adha ya magari yanayopita barabarani kwenda kuharibu barabara zetu. Lakini pia itatengeneza ajira, itapunguza mzigo kwa wananchi ambao wanatumia gharama kubwa kutumia barabara. Lakini sio hapo tu, tunapozungumzia stendi ya kimataifa, stendi ya kisasa itakayokuwa na maduka, itakayokuwa na wafanyabiashara mbalimbali, itakayokuwa na maegesho ya magari, stendi nzuri na yenyewe itakwenda kutuongezea mapato katika jiji letu la Nyamagana. Lakini sio hapo tu, pia itakwenda kuongeza ajira, lakini na wananchi watakuwa wanafurahia kwamba hii kodi wanayokwenda kulipa sasa inakwenda kuwafanya wawe na maisha bora. Lakini pia tunapozungumzia swala zima la sokoni, kwa mfano tunapozungumzia soko, tunakwenda sasa kuwakomboa wafanyakazi wetu, kwa sababu tumeona katika maeneo mengi maduka yenyewe yatakayowekwa ni zaidi ya 400. Vizimba vitakavyowekwa kwa ajili ya mama lishe, mama ntilie na watu wengine, au vijana wetu ambao ni wajasiriamali wa machinga, na wenyewe watapata nafasi mle. Kwa hiyo ni ukombozi. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ziara yetu imekuwa nzuri, tumeona miradi hiyo, tumetembelea mabweni yetu ya watoto wetu, tumeangalia madarasa, tumeangalia mambo mbalimbali, na hata tumetembelea hata vikundi vya vijana. Ninavyozungumza hata baadhi ya vijana wametoa zawadi kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwamba tumpelekee, kwa sababu alipofanya mkutano hapo wa vijana alitoa maelekezo kwetu kwamba fedha zinazotengwa kupitia mfuko wa nani, kupitia source, one source zetu, mapato yetu ya ndani, sasa zielekezwe kwa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu, lakini fedha tunayokwenda kuwapa isiwe kiduchu, iwe ni fedha kubwa ambayo inakwenda kuwakomboa kiuchumi. Mheshimiwa Rais alielekeza baada ya kuona kwamba wakati mwingine kwenye baadhi ya majiji, kwenye baadhi ya halmashauri wanatoa pesa kidogo kidogo, matokeo yake wale vijana wanahangaika na wale wanawake kurudisha mikopo bila kupata faida yoyote. Na mwenyekiti wa chama alikuwa pale, na mimi mkuu wa wilaya nilikuwa hapa, mkurugenzi alikuwa hapa, mstahiki meya alikuwepo. Kwa hiyo tumekubaliana baada ya ziara tutakaa chini tuweke mikakati ya kuhakikisha hivi vikundi vitakavyokuwa vinapata mikopo ni vile ambavyo vina shughuli za kufanya, ambavyo vinarudisha kwa wakati, lakini pia vile ambavyo vinapata fedha ya kutosha kulingana na mahitaji yao.
Kwanza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, baada ya kutembelea mradi huu kukagua utekelezaji wa ilani, tupongeze sana uongozi wa wilaya, DC, mkurugenzi, lakini tuwapongeze sana na nyinyi kwa kazi mnayoifanya ni nzuri. Lakini tushukuru zaidi marehemu muasisi wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu, lakini tupongeze zaidi rais wa sasa kwa kuendeleza, Rais Samia. Kwa hiyo tunaombeni Tufike mahali tusimwangushe, lakini tumwambie tunatambua sana mchango wake na sisi tuko imara hapa, tunausimamia kikamilifu. Abaki akijua mradi uko kwenye mikono salama. Tulivyozunguka na kukagua mradi tumeona aliyekabidhiwa mradi huu anakwenda vizuri, kwa sababu ametuhakikisha mwezi wa 12 meli itakuwa tayari, na namna tunavyoangalia tunavyoona ni kweli wako serious na kazi yao. Kwa hiyo bado tunasema wanakwenda vizuri na tunaomba wasilegeze.
Naitwa Ng'wasi Damas Kamani, ni mbunge mwakilishi wa vijana taifa, lakini natoka katika mkoa wetu wa Mwanza na hususan kabisa wilaya yetu ya Nyamagana. Na mimi kwa namna ya pekee sana nipongeze serikali kwa mradi huu mkubwa. Mradi huu kama tulivyosikia kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya, hauendi tu kuokoa barabara zetu, lakini unakwenda pia kusaidia sana kuokoa uchumi wa Mtanzania, kwa sababu nauli ya meli ni 1/3 ya nauli ya barabarani. Kwa hiyo Mtanzania hasa wale wa kanda ya ziwa wanakwenda kuwa na uchumi ulio nafuu zaidi, si tu kwa wao kama abiria, lakini hata kwenye mizigo. Lakini wanufaika wakubwa pia wa meli hii kwa sasa ambapo inajengwa ni sisi vijana. Ajira nyingi sana zinatolewa, zilizo rasmi na zile zisizo rasmi, na wengi tunafaidika. Hapa tulipo kuna vijana wengi tunaambiwa zaidi ya 200 wanaendelea na kazi. Hii ni ajira ambayo inarudisha kipato kwa Mtanzania. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu na tuzidi kuomba kwamba taratibu zote ziendelee kufuatwa, vijana wote hasa vijana wa maeneo haya ambayo yako karibu na mradi huu tuwe wafaidika wa kwanza wa ajira zinazopatikana hapa. Nashukuru sana, kazi iendelee.